الحمد لله الولي الحميد العظيم المجيد الفعال لما يريد ذي العرش المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة مقر له بالتوحيد منزه له عن الشريك والنديد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أولي الفضائل والمكارم وكل خلق حميد، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الناس عباد الله، اتقوا الله وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. وتقوى الله عباد الله فعل ما أمر الله به على نور من الله رجاء ثواب الله، وترك لمعصية الله على نور من الله خيفة عذاب الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mumchunge yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika mipaka yake, uchungaji ambao mtu akitambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamsikia na kumuona. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyafanya maamrisho yake kwa nuru itokayo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutarajia thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyaacha maasi kwa nuru itokayo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni wahi na ilmu, kwa kuhofia adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, inna a'zama almatalib wa ajalla alghayat wa anbala alahdaf tawhid rabbi as-samawati wal ard, wa hiya alghayatu allati khalaqa Allahu biha alkhalq. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Katika makusudio yaliyokuwa ya juu na makusudio yaliyokuwa makubwa kabisa ambayo inaweza kupatikana katika ulimwengu huu, makusudio hayo ni kufikiwa jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke fi uluhiyatihi wa rububiyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi, katika kuabudiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala na katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia katika majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi vinapaswa kuwa ni pweke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni pekee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalik fatawhid wa hiya alghayatu allati khalaqa Allah biha alkhalq. Tauhid ndio malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kuwaumba viumbe vyake, kuwaumba majini na wanadamu. Lengo kubwa ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, liqaulihi ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi. Yaqulu al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, qila liwahiduni. Anasema Imam al-Baghawi katika moja ya tafsiri ya maana yaabuduni, panasema kwamba maana hiyo ni yuwahiduni, wanipwekeshe mimi wanadamu katika hali zao zote, katika hali ya furaha na katika hali ya huzuni, katika hali ya shida na katika hali ya raha vile vile. Wanadamu wanatakikana wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa hiya alghayatu allati arsala Allahu biha ar-rusul wa anzala al-kutub. Na at-tauhid ndiyo malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo hilo amewaleta mitume na akateremsha vitabu vyake vitukufu kwa ajili ya kufikiwa lengo hili la tauhid. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hakika hatukumtuma kabla yako mtume isipokuwa tulimteremshia wahi ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, basi niabudieni mimi, kwamba waambie waja wangu wanielekee mimi katika ibada zao zote. Lakini pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hakika tulimpeleka katika kila umma mtume, lengo ni kuambia waja Allah subhanahu wa ta'ala wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na at-taghut, ay kullu man yu'badu min duni Allahi azza wa jalla, kila yule ambaye anayeabudia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala wajiweke kando naye, wajiweke mbali naye. Kwa haya ni malengo makubwa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kutuumba sisi wanadamu na pia kuwaleta mitume kwa ajili ya kufikia hili lengo lilokuwa kubwa kabisa, lengo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tutaangalia faida au nafasi ya tauhid katika maisha ya mwanadamu. Wabitauhid ibadallah yahya al-abdu hayatan haqiqiyya, wa man faqada at-tauhid yahya hayata al-bahaim in hum illa kal-an'am bal hum adall. Kwa tauhid ibadallah, mwanadamu anapata kuishi maisha ya uhakika, maisha yaliyojawa ndani yake na ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ambayo ndani yake yana msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja huyu. Na yule ambaye atakayekosa tauhid ni mtu ambaye atakayeishi maisha mfano wa maisha ya wanyama, lakini maisha yake yatakuwa ni mabaya zaidi kuliko hata maisha ya wanyama. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, aw man kana maitan fa ahyayna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akionyesha utofauti ya kwamba baina ya almuwahhid wa ghairu, hivi ni yule ambaye au man kana maitan fa ahyayna, au yule ambaye alikuwa ni maiti fa ahyayna, tukampa uhai. Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, ay kana maitan bilkufri fa ahyaynahu bilislam, alikuwa ni mfu kwa sababu ya ule ukafiri aliokuwa nao, tukampa uhai kwa ule Uislamu aliokuwa nao. Wayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mmeamini muitikieni Allah na mtume wake pale ambapo wanapokulinganieni na kukuiteni katika jambo ambalo lenye kupeni uhai wa sawasawa, ambalo jambo lenyewe ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na ibada za masanamu na vinginevyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hajaelekeza wanadamu waviabudie. Wabitauhid ibadallah amnul awtan wa rahatul abdan wa sa'adatu nnas. Kwa sababu ya tauhid miji hupata amani, hupata utulivu, viwiliwili pia vile vile hupata raha. Kadhalika watu huishi maisha yaliyokuwa mazuri. Yote haya ni kwa sababu ya watu katika mji huo wapo katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, wale ambao wenye kuamini na hawakuichanganya imani yao na shirki, basi hao ni watu ambao wenye kupata amani, hao ni watu ambao wataishi kwa amani.
Na hao ndio watu ambao wameongoka. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah amewaahidi wale ambao wenye kuamini miongoni mwenu na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, ya kwamba atawafanya kuwa ni makhalifa katika mgongo huu wa ardhi, kwamba hawa ni viongozi na watawala katika mgongo huu wa ardhi. Kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama vile ambavyo walivyofanya makhalifa waliokuwa kabla yao. Na pia wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na pia atawafanya dini yao kuwa ni yenye nguvu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia dini hiyo, na atawabadilishia wala yubaddilanna min ba'di khawfihim amna, na Allah atawabadilishia baada ya kuwa ni watu wenye hofu kuwa ni watu wenye kuishi katika amani katika maisha ya duniani. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, tena wakiniabudia mimi, yani kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, na hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hiyo kelele ambazo zinapigwa watu kudai amani, amani ya sawasawa ni watu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaacha shirki na wakampokesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi mji huo au sehemu hiyo au kitongoji hicho au nchi hiyo itakuwa ni nchi ambayo yenye kupata amani kabisa. Kadhalika wabitauhidi ibadallah tumaninatul qalbi wa rahatuhu wa saadatuhu. Vile vile kwa sababu ya tauhidi moyo wa mwanadamu hupata utulivu. Pia vile vile mwanadamu huishi katika maisha yaliyokuwa mazuri yeye binafsi akiwa ni mtu wa tauhidi, hatakuwa na hofu ya kuogopea vitu ambavyo kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ataishi maisha yaliyokuwa mazuri, atakuwa ni mtu mwenye raha, atakuwa ni mtu mwenye amani katika maisha haya duniani kwa sababu ya tauhid. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min walanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yote atakayefanya matendo yaliyokuwa mazuri ili hali yeye ni muumini, basi tutampa maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani, ataishi maisha ya raha duniani, na pia tutawalipa katika uzuri wa yale ambayo walikuwa wameyatenda hapa duniani. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Taha, kwa hakika hatukuteremshia wewe Muhammad Qur'an ili iwe katika hali iliyokuwa mbaya, uwe na maisha yasiyokuwa ya sawasawa. Kwa maana tumekuteremshia Qur'ani ili uishi maisha yaliyokuwa ya raha, ili uweze kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri ni mtu kushikamana na tauhidi, na maisha mabaya ni mtu kuiacha tauhidi, kwa sababu uzuri au maisha mazuri si kuwa na mali nyingi, si kuwa na elimu kubwa, bali maisha mazuri ni mtu kubakia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa katika tauhidi. Wa bitauhidi ibadallah yaslamu al-abdu min sharri au min kaidi al-ashrar min as-saharati wal-kahanati wa ghairihim. Kwa sababu ya tauhid, mtu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala anasalimika kutokamana na vitimbi vya watu waovu kama vile wachawi na makuhani na wengineo katika watu waovu. Basi kwa sababu ya tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala humkinga mja huyu na vitimbi hivyo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, na imekuwa ni haki kwetu sisi wanusuru wale ambao ni waumini. Hakuna imani isipokuwa ni kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu Allah azza wa jalla, inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu, wa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwakingia kifua, ni mwenye kuwatetea, ni mwenye kuwahami wale ambao wenye kuwa katika imani. Kwa hiyo mtu anapokuwa anahisi shida, wasiwasi ya kwamba huenda kadhurika na wachawi na makuhani na majambazi na wengineo, Basi arejee katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na vitimbi vya hao watu. Kadhalika wabitauhidi ibadallah, wabitauhidi ibadallah yanalu al-abdu al-khairati kulliha fi dunya wal akhirah. Kwa ajili ya tauhidi mwanadamu atapata khairi zote, khairi za duniani na akhera zimekusanyika katika mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'im, kwa hakika watu wema, watu wacha Mungu, watu wa tauhidi wapo katika neema. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almu'minun, inna a'zama ma yudhakkaru bihi al-'abd at-tauhid. Jambo kubwa kabisa ambalo mwanadamu atakiwa akumbushwe tena mara kwa mara katika minasaba mbalimbali ni jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu zingatieni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ukumbusho utawafaa waumini, utawafaa wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa tauhid. Halafu baada ya hapo ikiendelea aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Baada ya kuelezea jambo la ukumbusho, kilichofuatia mbele ya hapo ni Allah kueleza lengo la mwanadamu. Mwanadamu anakumbushwa lengo lake ya kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini au majini na watu isipokuwa waniabudie mimi. Allah akaambatanisha aya ya ukumbusho na lengo la mwanadamu kuwa katika maisha haya ya dunia, au lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba mwanadamu huyu kwamba ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukithirishe katika kulingania jambo la tauhid, tukithirishe katika kuwakumbusha watu jambo la tauhid, ikiwa ni familia zetu, ikiwa ni watu wetu wa karibu, ndugu zetu wa karibu, marafiki zetu, jamaa zetu, basi mara kwa mara tuwakumbushe jambo la tauhid, tuwakumbushe jambo la tauhid, hasa mtu ambaye ana majukumu au ni mtu ambaye ni msimamizi wa watoto wake na mke wake na kila ambaye yuko chini yake, basi ana wajibu wa hali ya juu kuikumbusha familia yake kunako jambo la tauhid. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza Luqmanul Hakim alipomwambia mwanaye, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim, ewe kitoto changu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika shirki ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Jambo katika miongoni mwa mambo makubwa aliyomkumbusha mwanaye, kumwaidhi mwanaye ni kujiepusha na jambo la shirki, na kinyume cha shirki ni at-tauhid. Kwa hivyo ndivyo ambavyo baba katika familia yako, mwalimu katika sehemu yako unayofundisha wanafunzi wako, jambo la kukumbusha mara kwa mara ni kuwakumbusha kunako jambo la at-tauhid wanao, kuwakumbusha jambo la tauhidi wanafunzi wako. Lakini vile vile sisi ambao ni wachunga, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na okoeni nafsi za watu wenu, za ahli zenu kutokana na moto, kwa sababu atakayekufa na shirki Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi dhambi yake. Kwa hiyo sisi tumeambiwa wasimamizi tuwakumbushe kwanza nafsi zetu tuziokoe, lakini pia nafsi za watu wetu wa karibu, watoto wetu, wake zetu, kwa maana ya kwamba tujitahidi kuwalea katika malezi ya tauhidi, tujitahidi kuweka katika misingi ya tauhidi. Kama wewe huyawezi hayo, basi mpeleke mkeo, mpeleke mwanao katika madaris za Ahli Sunna wal Jamaa ambazo sehemu kubwa hufundisha watu tauhidi, na wala usikae ukahisi kwamba maisha kwamba kumfanyia vizuri mkeo au mwanao ni kumpa pesa, kumpa chakula, kumpa nguo nzuri, ili hali hana tauhidi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anakumbusha, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu kutokana na moto.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.